Huyu Josephat Gwajima, askofu wa Ufufuo na Uzima, huyu alikuwa ni adui yetu mbaya, na hata mimi amewahi kuniponza akaninyang'anya misukule 8 pale Morogoro, ambao nilikuwa nimewanunua kwa gharama kubwa sana. Na yule Gwajima mpaka mimi naokoka, tulikuwa tumemshindwa, tulikuwa tumemkosa kabisa. Tumetumia mbinu 11 mpaka za kumuwinda na sumu, tumemuwinda na risasi, tumemuwinda na tindikali, tumemuwinda na ukombola unyagu, tumemtumia nyoka mara 27, tumemtumia wanawake 15, lakini Gwajima tukamkosa. Tukaanza kumkamata kwenye udhaifu wake wa kiimani, kwamba aropoke blocken za kisiasa kwenye kanisa ili tufanyaje, tunase miguu yake. Lakini alipokuwa akipambana na kina Kikwete, sisi tulichokifanya tulimchora kwenye rada ili tumpige. Kuna siku kidogo aanguke madhabahuni akiwa na kiongozi wake aliyekuwa dereva wa ndege yake, yule anaitwa Biagaze. Ile siku tulikuwa tumetuma maajenti 29 kanisani kwake, na alifanikiwa kutunyang'anya binti mmoja aliyekuwa mwanachama wetu wa Kiringe cha Tanga, Muheza. Na baada ya kutunyang'anya tukamseti rada ili tumuue kanisani. Kilichomsaidia Gwajima na kinachomsaidia Gwajima mpaka leo ni kanisa analochunga. Yaani yale maombi yanayoomba Gwajima, mimi sisiti kusema ukweli kwa sababu ni kazi nilizokuwa nikifanya. Yale maombi wanasema rudisha, njoo, piga, piga, wapigwe, wapigwe. Yale maombi unakuta sasa mmoja anaenda huku, mwingine anaenda huku, mwingine anaenda huku, mwingine anaenda huku, afu yeye Gwajima yuko kati, mara akimbie huku. Ukimseti kwenye rada unamuona Gwajima huyu hapa. Ukianza kusuka risasi ambapo ungepiga, kuna vitu vitano vinatokea. Kitu cha kwanza unaona ni mtoto wa kondoo yuko katikati ya damu. Sasa ukishaona ni mtoto wa kondoo yuko katikati ya damu, hupigi, unakuwa ujitakie usalama kwanza wewe. Andaa madamu huko, chinja mbuzi, weka damu pembeni ili jini aje litakapokurudia lile kombora ujikinge usife wewe. Kwa hiyo inabidi ustop. Sasa ukistop, ukimwangalia tena umeshajiandaa, unakuta ni mkuki wa moto unaokuja kukuangamiza wewe. Inabidi uswali kushindana na ukajifiche chooni.
Kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Mimi nimeshangaa, kuna huyu Askofu Gwajima ambaye jeshi la askari, jeshi la polisi wameweza kumchukua, kisha na maana ni kwa sababu ya yale matamshi ambaye alikuwa ametamka. Japo yeye huyu Askofu Gwajima ametamka mambo kama hayo mara si moja, many times, na akisema mimi niko hapa ninapigania nchi yetu, yani ninapigania kisasi na vizazi vijavyo. Na nikawaambia kutoka kwa video yangu iliyopita, ukimsikiliza vizuri huyu pastor ako na ujumbe, na ukimsikiliza kwa ndani kabisa anasema ukweli kuhusu Tanzania. Ili nchi ya Tanzania iweze kupata ukombozi, they need to follow kile kitu ambacho Pastor Gwajima, Askofu Gwajima anazungumza, pamoja na ile malengo ya yule jamaa Tundu Lissu ambaye yuko gerezani. Kutoka hapo Tanzania itakuwa imepata uhuru na itakuwa imekuwa in a safer position. Lakini kuna mazungumzo hapo nimeyaweka kidogo tu yameongea, nataka kukuwekea yote full uweze kuelewa. Maana mimi nimeyapata. Huyu Ni ex mchawi, yani tumuite ex mchawi. Ni jamaa ambaye alikuwa ni mchawi sugu, mchawi mwenyewe, mchawi yule wa kutupwa, yule mchawi wa kupigiwa mfano. Nataka usikilize vizuri. Yaani ameeleza storia yake yote vile walikuwa wamemjaribu sana kumtega na kumuangamiza Askofu Gwajima. They tried. Na ukisikiliza kweli, unajua kuna vitu zingine mtu unaweza ukatulia hivi ukaona ni kama labda ni story tu imebuniwa. Lakini ukisikiliza story yake na ile matukio ambayo ilikuwa inamkuta Askofu Gwajima, inaenda sambamba. Inaenda sambamba. Mimi nimekuja kuamini kitu moja. Mungu akiwa upande wako, there is nothing that is going to hinder you from doing whatever thing that you are doing. Mradi ni kitu kizuri, hakuna kitu chochote ambacho kinaenda kukuzuia. Anyway, sitaki kuzungumza mengi. Msikilize kwanza huyu ex mchawi, alafu tutazungumza, tuelezane, uweze kuelewa ni nini ambacho kinaendelea.
Huku duniani. Vyoo huwa ni milango ya kwanza ya kuzimu iliyo karibu na binadamu, na kila choo ina majini 5 mpaka 7. Kwa hiyo unapoingia kichwa mle chooni, unajichaji kwa kula yale mavi. Kile kinyesi kile ni chakula cha wachawi waliokuwa kwenye renki kama ya kwangu. Kwa hiyo Gwajima tukawa tukimwangalia akiwa mkuki vile, tunakimbia kujificha huku. Wakati mwingine sasa unaenda kumwangalia mara ya tatu, unashangaa, unamuona, ukipiga anadondoka, unafikiri ni yeye, unaenda kukuta sio yeye, ni mtoto wake. Yaani ni katoto ambako ni katoto kamuumini wa mle kanisani. Sasa ukishaona amepigwa huyo, huwezi kukubali afe, maana akifa adhabu yake utalazimika wewe uue mwanao au ndugu yako wa damu akalipie ile kafara. Kwa hiyo inabidi ile kombola ufanye iwezekanavyo uliondoe. Ndiyo pale Gwajima akawa anapata CV, akimwombea anakuta tumeshaondoa kombola, mtu aliyekufa anafufuka. Kwa hiyo tukaona anaendelea kupanda chati sana Gwajima kuliko sisi, ndio tukamuwinda sana, ndio mpaka tunampiga tindikali. Lengo ni afe, kwa sababu alikuwa mharibifu sana wa kuzimu. Kuna siku moja akamtukana askofu wa kanisa Katoliki Pengo, lile tusi ndio ikasukwa hati ya mashtaka kumnasa Gwajima. Lakini ile hati ya mashtaka kilichomsaidia tena ni kanisa. Na kitu kingine kinachomlinda Gwajima mpaka leo ni mtu anayesema sana siri za kuzimu. Na siri ya kuzimu na kanuni yake ni kwamba unapokuwa unafichua siri ya kuzimu sana, unakuwa unatengeneza mambo mawili. Kama huna nguvu inayokusaidia ya upande wa pili tofauti na kuzimu, lazima hiyo siku ufe. Yaani kama hivi ninavyoongea hivi na wewe, ningekuwa sina Yesu, sijaokoka, yani saa hizi unaondoka tu na mimi nimekufa. Lakini hapa siogopi kwa sababu tayari Yesu alishanifunika. Siogopi chochote. Nina miaka mingi kwenye wokovu kidogo, ndio maana nilishahubiri sehemu nyingi, na hata sasa na sifa ya kusema Bwana ndiye anisaidiaye. Kwa hiyo Gwajima tulimshindwa kwa sababu alikuwa anatufichua sana, analiambia kanisa na dunia yote siri zetu. Kwa kila mianya tunayotaka kwenda kutumia kumnasa, tunakuta amekamatwa mchawi mmoja wetu, anatufichua kule, tunafeli. Mpaka mimi naokoka, Gwajima tulikuwa tumemshindwa. Tulichofaulu tu ni kitu kimoja, kumchafua sifa kwa kumbambikiza tuhuma mbalimbali. Na ile ilikuwa ni ili tumzofishe nguvu aache kuendelea kuipiga kuzimu. Hicho ndicho tulichofanikiwa, kumchafua tu.
Na kutokana na hayo mazungumzo yote ambayo huyu mchawi ameweza kuzungumza, na ukiyasikiliza kweli unaweza ukasikia ni maneno yenye yako so touching sana, ambayo yanaonyesha ile utukufu ambao Askofu Gwajima ako nao, ambayo yanaonyesha yani ile vita ambayo Askofu Gwajima ameweza kupiganiwa. Na pia ninakumbuka katika matamshi yake mingi na katika penye alikuwa anahubiri, there is a time amewahi sema, huyu mumeniona hapa, huyu hii mwili ambayo mnaona sio mimi, kuna mwenyewe yuko ndani ambaye ako na waya nyingi, ako na waya nyingi, so hamuniwezi. Unajua unaweza ukakaa ukadhani kama amesema uongo, lakini utapata kweli kuna ukweli ndani yake. Kama wewe uko ndani ya Kristo, Kristo ako ndani yako, hata mtu akikuja akupige, akuumize, akuue, akuroge, Kristo mwenye ako ndani yako hawezi kubali mambo yote mabaya yakakufanyikia kama hajaruhusu muda wako wa kupumzika ufike. Yale maneno ambayo Askofu Gwajima amewahi zungumza tena. So kile kitu tufanye, let us focus, tuangalie kwa msalaba. Only Mungu peke yake ndiye kimbilio letu. Maana nilikuambia hapa sasa hizi vita za Tanzania, ukijaribu kuangalia vizuri, kuna vile sio vita vya kisiasa tena. Kama huko unanielewa vizuri, na ndio niliwaambia hata wa Tanzania hata wa Kenya, don't just sit down and relax ati mimi niko sawa, niko Kenya niko sawa. Hizi vita zimepeleka mkono mwingine tofauti. Ndio nikakwambia kama unataka kujua ni kwa nini, angalia hata Nigeria, ni kwa nini watu wanauawa huko. Utakuja kulia rais, Setani ameshazingira kila mahali, bado kulipuka tu. Anyway, mtaniambia tu.